Na baadhi ya viongozi wa UDA Ukambani wamepuuzilia mbali juhudi mpya za viongozi wa upinzani kuungana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakidai kuwa muungano huo hautamzuia Rais William Ruto kupata muhula wa pili madarakani. Wakizungumza eneo bunge la Kibwezi Mashariki, wakiongozwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ambaye ni mwanachama wa kinara cha chama tawala cha UDA Ukambani, wamesema kuwa mpango unaosemekana kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wa kuiunganisha asasi za kisiasa za upinzani chini ya mwavuli wa Azimio hautafanikiwa. Wamesema utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais Ruto umeendelea kuwapa Wakenya imani ya kumuunga mkono kwa muhula wa pili. Mutuse pia ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwachukulia hatua kali wanasiasa wanaodaiwa kueneza matamshi ya chuki na uchochezi.
Tumesikia kwamba aliyekuwa rais wa hapo mbeleni na viongozi wengine ati mumeenda kufufua ile ilikuwa ya Raila inaitwa Azimio. Nataka niwajulishe tukiwa hapa Thange, wananchi wamesema Azimio ilizimia na haitawahi amka tena. Kweli si kweli? Azimio ilizimia na haitawahi amka tena. Nyinyi kama mumebaki huko, nyinyi ni watu mumelala, na kabla muamke asubuhi saa 12 William Ruto atakuwa ameshawaangusha na atakuwa amerudi kwa kiti kwa mara ya pili.